Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu, na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu. Kwanza, kwa niaba ya Kamati ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, nikupe pole wewe, serikali yako na wananchi wote wa Tanzania kuondokewa na kiongozi muhimu sana kwenye nchi yetu. Hayati Kwandikwa kachukua muda mfupi sana kufanya kazi na kamati. Kwa kipindi kifupi alichofanya, alikuja siku akaniomba, mwenyekiti, nisaidie, mimi mgeni kwenye hizi shughuli. Tukamwambia mradi Mwenyezi Mungu amekuteua, atakutia maneno na utaweza kufanya kazi hii. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, waziri wetu aliotutoka amefanya kazi nzuri na ameishi vizuri sana na kamati yetu. Pole hii imetugusa wote. Kwandikwa ni mtu ambaye alikuwa tayari kujifundisha na alikuwa tayari kuona na kujua muhimu wa vyombo hivi vya ulinzi. Alikuja na mikakati mikubwa sana. Alifikiri mikakati ile ingeweza kuitia bungeni, tukamwambia hapana, kuna vitu vitaingia bungeni na kuna vitu vitakwenda kwa spika, vikitoka kwa spika vitakwenda kwa amiri jeshi mkuu ambaye ni rais wetu. Lakini kushukuru Mheshimiwa Rais, kwa kipindi kifupi tu maombi yetu ya kamati na vyombo vya ulinzi tuliokuletea umevifanyia kazi. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri uliyofanya. Mheshimiwa Rais, wizara hii tulianza 2005 na Dr. Mwinyi ambaye sasa hivi ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Dr. Mwinyi, Mheshimiwa Rais ambaye ni sasa ni Rais wa Zanzibar, ameleta mabadiliko makubwa sana kwenye vyombo vya ulinzi na hasa jeshi la kujenga, jeshi letu la ulinzi la kujenga taifa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa namna ulivyokaa na sisi na namna ulivyopokea ushauri wetu, lakini namna ulivyotekeleza. Mheshimiwa Rais, nikuombe pokea salamu za pole kutoka kwenye kamati na sisi, uamini vyombo hivi vya kwako vya ulinzi viko imara. Ni vyombo ambavyo katika Afrika ni moja ya majeshi makubwa na majeshi yenye uwezo mzuri sana, kuanzia jeshi, polisi, magereza, immigration na wote. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Mabeyo, CDF wetu afande, kwa kazi nzuri ambayo anafanya pamoja na vyombo vya watu wa polisi, Mheshimiwa Sirro, Mheshimiwa General wa Immigration, magereza, fire na TAKUKURU. Vyombo hivi vyote vinafanya kazi, tunashauriana Mheshimiwa Rais ni namna gani ya kuendesha usalama katika taifa letu. Na kwa kweli kamati hii ni nyeti, na kamati hii huwezi kuisikia popote kwenye ziara isipokuwa sisi tunaitwa hidden figures, watu ambao tunakaa na vyombo tunashauriana ni namna gani taifa letu liende lipate usalama. Mheshimiwa Rais, nisichukue muda mwingi sana, nikupe pole wewe na serikali yako na nchi nzima kwa msiba huu wa ndugu yetu Kwandikwa. Kwa kweli katika watu ambao wanataka kustahili kupata sifa za leadership, huyu aliyotuondoka leo ndio mojawapo. Ni mtu mwadilifu, mtiifu kwako, kwa serikali yako na kwa taifa lake. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Zungu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naomba sasa nimkaribishe Jenerali Venance Salvatory Mabeyo, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, kwa dakika 2 aweze naye kutoa salamu zake fupi za rambirambi.
Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Suleiman, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri mliopo, familia ya marehemu Elias Kwandikwa, Mheshimiwa Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali, vyama vya siasa na taasisi za umma na binafsi mliopo, waheshimiwa wabunge, viongozi wa dini, tunashukuru Father Mkandala na mapadri wengine wote kwa ibada ya misa takatifu. Ndugu waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Assalamu alaikum. Kwa heshima na taadhima, naomba nitumie fursa hii kueleza kwamba mimi binafsi, maafisa, askari na watumishi wa umma wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania tulizipokea taarifa hizi za kifo cha mpendwa wetu Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Elias John Kwandikwa kwa mshtuko mkubwa na kwa huzuni kubwa na simanzi kubwa. Naomba kwa namna ya pekee nikushukuru wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa namna ulivyoguswa na msiba huu mzito, ambapo mara ya kwanza baada tu ya kuondokewa na ndugu yetu ulinitumia salamu za pole. Kupitia salamu zako hizo uliniagiza nizifikishe salamu hizo kwa kuwa ulikuwa safarini kwa familia ya marehemu, ndugu wote na jamaa wote, marafiki wote na wengine wote walioguswa na msiba huu. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla salamu zako za pole zimeleta faraja kubwa kwa familia, mimi binafsi, maafisa, askari na watumishi wa umma wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kwa kuwa tumetambua kuwa katika kipindi hiki kigumu cha kuomboleza kifo cha ndugu yetu hatuko peke yetu, na kwamba Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu uko pamoja nasi. Mheshimiwa Rais na waombolezaji wenzangu, kama alivyosema msemaji wa awali, tumekusanyika hapa kwa madhumuni makubwa mawili. Kwanza kabisa ni kumsindikiza ndugu yetu marehemu Mheshimiwa Elias John Kwandikwa katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Kwa ujumla, hiki ni kitendo cha kiungwana. Baadhi ya wanahistoria wanasema kuwa kitendo cha kwanza cha kistaarabu kufanywa na binadamu hasa tangu kuumbwa kwake katika ulimwengu huu ilikuwa ni kuzika. Kwa mantiki hiyo, kwa kukusanyika kwetu hapa kwa nia ya kumsindikiza ndugu yetu marehemu Elias John Kwandikwa, tunaendeleza ustaarabu wetu kama wanadamu. Lakini Mheshimiwa Rais, la pili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai anaotujalia sisi sote Lakini aliyomjalia zaidi ndugu yetu John Elias Kwandikwa na kusherehekea maisha yake hapa duniani. Marehemu Elias Kwandikwa alikuwa ni mtu wa kipekee kama walivyokwisha sema wengi. Naomba nitaje machache katika kudhihirisha upekee wake huo. Upekee wa kwanza wa marehemu Elias John Kwandikwa ni upole wake, usikivu wake na unyenyekevu wake. Upole wake huu uliwahi pia kuelezwa na aliyekuwa rais wetu wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, alipomwelezea mara baada ya kumwapisha kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa pale Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Aidha, sisi tuliobahatika kufanya kazi chini yake ni mashahidi wa jambo hilo. Pamoja na upole huo, alikuwa ni kiongozi mchapakazi anayependa kujifunza kutoka kwa wafuasi wake. Kitaaluma, marehemu Elias John Kwandikwa alikuwa ni mhasibu, lakini kutokana na usikivu wake na moyo wake wa kupenda kujifunza, kwa muda mchache aliofanya kazi kama waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, aliweza kujifunza mambo mengi ya kijeshi, na kwa kuonesha ubobezi katika masuala hayo ya kijeshi licha ya yeye kuwa mhasibu. Mheshimiwa Rais na waombolezaji wenzangu, upekee mwingine wa marehemu Mheshimiwa Elias John Kwandikwa ni aina ya kiongozi asiyependa kutumia muda mwingi akiwa ofisini. Alipenda zaidi kuwatembelea maafisa na askari katika maeneo yao ya kazi ili aweze kujionea hali halisi ya zana, vifaa, mazingira ya kufanyia kazi na ustawi wa wanajeshi. Mfano mmoja wa hili ni pale alipoamua kutembelea makao makuu ya kamandi zote, jeshi la nchi kavu, jeshi la anga na jeshi la wanamaji, siku chache tu baada ya uteuzi wake, kwa nia hiyo hiyo ya kutaka kujionea hali halisi badala ya kusubiri taarifa aletewe ofisini, na aliendelea kufanya hivyo katika maeneo mengine. Si wale waliokuwa wakifanya kazi tu, aliweza kuwatembelea hata wastaafu wetu. Nakumbuka amewatembelea wakuu wa majeshi wastaafu, amemtembelea General Msuguri kule Butiama, akamtembelea General Sarakikya kule Arusha Arumeru, akamtembelea General Mboma hapa Dar es Salaam, General Waitara na General Mwamnyange. Nia kubwa ilikuwa ni kufahamu, kuelewa maisha yao baada ya kustaafu, changamoto wanazokutana nazo na kuona namna gani anaweza akawasaidia katika kustaafu wao kwao. Kweli alitutia faraja kubwa sisi tulioko kazini, na tukawa tuna imani kwamba hata tukistaafu basi tutakuwa naye pamoja. Ziara hizo zilimwezesha kujionea hali halisi, hasa sisi tulioko kazini, na alijitahidi kuzitafutia ufumbuzi changamoto alizojionea mwenyewe na pia zile ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake Aliziwasilisha kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Jeshi la Wananchi wa Tanzania litamkumbuka marehemu Mheshimiwa Elias John Kwandikwa kwa jitihada zake za ndani za kupunguza nakisi ya bajeti hususan katika huduma ya afya kwa wanajeshi, ambapo alisimamia kwa ukaribu uendeshaji wa mfuko wa huduma ya afya jeshini. Katika hali ya kawaida ni nadra sana kuwapata binadamu wenye sifa adhimu kama alizokuwa nazo marehemu Elias John Kwandikwa. Na katika muktadha huo, inapotokea tumeondokewa na mtu mwenye sifa hizo, sio tu kwamba inatuhuzunisha, lakini pia inakuwa ni vigumu kukubaliana na hali hiyo. Hata hivyo, ni wajibu wetu sote kuyaendeleza yale aliyoyapigania kwa mustakabali wa ulinzi na usalama wa nchi yetu. Sisi ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tutaendelea kumkumbuka kutokana na moyo wake wa uzalendo na mchango wake mkubwa katika kuboresha ustawi wa maafisa, askari na watumishi wa umma pamoja na zana zetu tunazozitumia ili kuimarisha ulinzi wa nchi yetu. Tuwaombe wanafamilia wawe na moyo wa ustahimilivu, wayapokee yaliyotokea. Tuendelee kwa pamoja kumwombea daima marehemu apokelewe vema na kuwa mwombezi wetu tuliobaki huku duniani, ili nasi ukifika muda wetu tuungane naye. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu, pumzike kwa amani. Asanteni sana.
Asante Afande Mkuu wa Majeshi. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi, kwa ajili ya kusoma wasifu wa marehemu. Mheshimiwa Mnyepa, tafadhali.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Isidori Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla, Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson Mwansasu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi Serikali ya Jamhuri ya Tanzania, Mhandisi Zena Said, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wote mliopo, makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu wote mliopo, familia ya marehemu Elias John Kwandikwa, wakuu wa wilaya wote mliopo, Mheshimiwa Musa Hassan Zungu, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Nje, Ulinzi na Usalama, waheshimiwa wabunge wote mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa majeshi ya ulinzi, viongozi wa chama na serikali, maafisa majenerali mliopo, maafisa wakuu, maafisa wadogo, askari, vijana, watumishi wa umma, itifaki imezingatiwa. Wasifu wa hayati Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Kuzaliwa. Hayati Mheshimiwa Elias John Kwandikwa alizaliwa tarehe 1 Julai 1966 katika wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Elimu. Alianza masomo yake ya shule ya msingi mwaka 1977 katika shule ya msingi Kisuke iliyopo Kahama na kuhitimu mwaka 1983. Alijiunga na masomo ya sekondari Mwenge Singida kati ya mwaka 1984 na 1987. Aliendelea na masomo ya kidato cha tano na cha sita kati ya mwaka 1988 mpaka 1990 katika shule ya sekondari Shinyanga. Baada ya kuhitimu masomo kidato cha sita, alijiunga na chuo cha usimamizi wa fedha Institute of Finance Management na mwaka 1999 alihitimu astashahada ya uhasibu, yaani Advanced Diploma in Accountancy. Mwaka 2004 alifaulu mitihani ya bodi ya uhasibu na ukaguzi, yaani NBAA, na kutunukiwa cheti cha uhasibu, yaani CPAT. Mwaka 2015 alijiunga na chuo cha Eastern and Southern Africa Management ESAMI kwa masomo ya uzamili katika uongozi wa biashara, yaani Masters of Business Administration MBA. Kazi na madaraka. Mheshimiwa hayati Elias John Kwandikwa alifanya kazi na kupata madaraka yafuatayo: 1990 mpaka 1995 alikuwa mkaguzi wa malipo daraja la pili, yaani Assistant Examiner 2. 1995 mpaka 1997 alikuwa mkaguzi wa malipo daraja la kwanza, Assistant Examiner 1. Mwaka 1997 mpaka 1999 alikuwa mkaguzi wa mahesabu ya daraja la tatu, Examiner of Accounts Grade 3. 1999 mpaka 2000 alikuwa mkaguzi mkuu msaidizi ofisi ya ukaguzi tawi la Kibaha. Mwaka 2000 mpaka 2005 alikuwa mkaguzi mkuu msaidizi TRA kitengo cha VAT. 1999 hiyo hiyo mpaka 2003 alikuwa mkaguzi daraja la tatu, yaani auditor daraja la tatu. 2003 mpaka 2004 alikuwa mkaguzi daraja la pili, auditor daraja la pili. 2004 mpaka 2005 alikuwa mkaguzi mkuu, senior auditor.
2005 mpaka 2015 alikuwa mhasibu mkuu Ofisi ya Taifa ya Mkaguzi wa Serikali, yaani Chief Accountant National Audit Office. 2017 mpaka 2020 alikuwa naibu waziri wa iliyokuwa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya ujenzi. Tarehe 5 Disemba 2020 hadi sasa alihudumu katika kazi ya waziri wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, nafasi aliyoitumikia hadi alipofariki tarehe 2 mwezi wa 8 2021. Uongozi wa kisiasa. Hayati Elias John Kwandikwa alitumikia uongozi wa kisiasa ifuatavyo. Mwaka 2012 hadi mwaka 2015 alikuwa mjumbe kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha. 2015 mpaka 2017 alikuwa mjumbe katika kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 2015 mpaka 2020 alikuwa mjumbe kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kahama. 2015 mpaka 2020 alikuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo la uchaguzi la Ushetu Kahama. 2015 mpaka 2020 alikuwa mjumbe kamati kuu tendaji mkoa wa Shinyanga. 2015 mpaka 2020 alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya tawala za mikoa na serikali za mitaa ALAT. 2020 mpaka sasa alikuwa ni mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo la uchaguzi la Ushetu Kahama alikopita bila kupingwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, nafasi aliyokuwa anaitumikia hadi kifo chake. Kozi fupi, warsha na semina alizowahi kuhudhuria. Hayati Mheshimiwa Elias John Kwandikwa amehudhuria na kushiriki kozi fupi, warsha na semina mbalimbali ndani na nje ya nchi. Majukumu mengine aliyotekeleza akiwa kwenye bodi mbalimbali. Mwaka 2009 mpaka 2015 alikuwa mjumbe wa bodi ya shule ya sekondari Kanga Hill. 2015 mpaka sasa alikuwa mjumbe wa bodi katika chuo cha maendeleo Kibaha. 2007 mpaka 2015 alikuwa mjumbe wa bodi ya zabuni ya uwaziri katika Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Umauti. Mheshimiwa Elias John Kwandikwa amefariki dunia tarehe 2 mwezi wa 8 2021 katika hospitali ya Taifa Muhimbili alipokuwa akipata matibabu. Mheshimiwa alianza kujisikia vibaya na kulazwa katika hospitali kuu ya Jeshi Lugalo na kisha akahamishiwa Muhimbili mpaka mauti yalipomfika. Hadhi ya ndoa. Mheshimiwa hayati Elias John Kwandikwa ameacha mke, watoto na wajukuu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe daima. Amin.
Asante sana Katibu Mkuu. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kupokea salamu za rambirambi na anayefuata sasa ni Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge. Wakati Naibu Spika anakwenda kutoa salamu zake, Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa ndugu Shaka Hamdu Shaka, Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi. Vile vile naomba nitambue uwepo wa ndugu Kate Kamba, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Vile vile naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa John Momose Cheo. Mheshimiwa Tulia Ackson, tafadhali.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mlioko hapa, ndugu wafiwa, poleni sana na msiba huu mkubwa uliotupata. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, kwanza nianze kukushukuru kwa niaba yake kwa salamu za pole ulizozituma kwa Bunge. Amezipokea kwa unyenyekevu mkubwa sana, na kwa sababu ya majukumu mengine uliompatia ndio maana hajaweza kufika hapa. Lakini naye anakupa pole wewe pamoja na serikali yako yote kwa niaba ya wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa sababu hao ni wawakilishi wa wananchi, basi kwa niaba ya wananchi wote wa Tanzania tunakupa pole sana Mheshimiwa Rais, lakini pia pole sana kwa familia kwa kumpoteza baba huyu ambaye kama walivyosema viongozi wetu wa dini alikuwa ni mtu mwema sana. Na Mheshimiwa Spika ameniagiza pia niseme maneno ambayo yameshasemwa na watu wengine, pengine nitayasema kwa ufupi. Lakini alifanya naye kazi kwa karibu katika hii miaka ambayo amefanya kazi kama naibu waziri, lakini baadaye kama waziri. Na yeye alimfahamu kama mtu ambaye ni msikivu, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa mpole sana, na ni mtu ambaye alikuwa pia msikivu na mtu anayesikiliza ushauri wa watu wengine. Anakupa pole sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili kubwa lililotokea, lakini pia anampa pole mke wa marehemu na ndugu wote wa marehemu. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa ibada mliotuendeshea hapa. Tunawashukuru kwa sababu wakati mwingine tukiitangulia kama hivi tunakuwa hatufahamu huku nyuma viongozi wetu kama mtatukumbuka. Lakini maneno ya busara kabisa uliyoyasema padri wetu, tunakushukuru kwamba na wewe umethibitisha kwamba mtu huyu alikuwa mwema. Mheshimiwa Rais, labda nami niseme kidogo kwa sababu nami nimefanya naye kazi. Pamoja na mambo mazuri, upole, wema wake yaliyozungumzwa, nasi tuliosalia pengine ni fursa yetu kujifunza kwake. Wakati wetu utakapofika, kama watu watakuwa wakieleza wema wetu ama watakuwa wakieleza mambo tofauti na hayo. Labda leo nitasema neno moja tu kwamba katika hali ya kawaida neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo 14:13. Mtume Yohana anasema, nikasikia sauti kutoka juu mbinguni ikiniambia, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yanafuatana nao. Mheshimiwa Rais, hii sehemu ya mwisho ya matendo yao yanafuatana nayo, mimi leo nimejifunza hapa. Nimefurahi kwamba ndugu yetu aliyetangulia alikuwa mtu mwema na anashuhudiwa na viongozi wa dini, na sisi sote tulishuhudia wema wake. Natamani siku itakapofika ya sisi sote tuliofika hapa kwa ajili ya kumwenzi marehemu kama ambavyo huwa tunasema siku zote, basi kila mmoja wetu ajitahidi kufanya wema ule ambao siku yake itakapofika, kama neno la Mungu linavyosema, utaambatana naye. Japokuwa katika hali ya kawaida huwa namuomba Mungu nisiwe mimi kwenye foleni ya kufuata baada ya huyu aliyelala mbele yetu, lakini ni dhahiri kila mmoja wetu atalala mauti siku moja, na wakati huo natamani matendo mema ndiyo ambayo yanifuate. Mheshimiwa Rais, ninakupa pole sana kwa niaba ya Mheshimiwa Spika tena na familia, poleni sana na msiba huu mkubwa uliotupata.
Asante sana Dr. Tulia. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naomba sasa nimkaribishe Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ili aweze kutoa naye salamu zake za rambirambi.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hemed, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, General Mabeyo, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi, makatibu wakuu, viongozi kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na mke wa marehemu, watoto, ndugu na jamaa, na waombolezaji wenzangu wote ambao mmekuja hapa. Mheshimiwa Rais, leo hii kwetu ni siku ngumu, nzito, yenye huzuni kubwa, na kwa kweli nianze kwa kukupa pole Mheshimiwa Rais kwa kuondokewa na miongoni mwa waziri ambao wanafanya kazi nawe. Mheshimiwa Rais, pia ni siku ngumu sana kwa familia, mke, watoto na ndugu na jamaa, kwa kuondokewa na mpendwa wao ambaye ndio alikuwa anaendesha familia zao. Lakini sisi sote Mheshimiwa Rais tunaungana nawe, pia tunaungana na familia kwenye siku hii ngumu ya kumsindikiza mpendwa wetu kwenye nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Rais, mimi binafsi nimefanya naye kazi hayati Elias John Kwandikwa akiwa waziri mwenzangu pamoja na mawaziri wenzangu ambao wako hapa. Tulifanya kazi vizuri sana katika kipindi chake cha uhai na utumishi wake kama waziri. Ametoa ushirikiano wa hali ya juu. Tumefanya kazi kwa kushauriana kwenye majukumu mbalimbali ya kiserikali. Leo tuko hapa, kwa kweli tumeshikwa na huzuni ya kuondokewa kwa mpendwa wetu. Mambo mengi yamezungumzwa. Aliyesoma wasifu ameeleza wasifu wa marehemu. General Mabeyo naye amepata nafasi ya kutoa wasifu wa marehemu, nami naungana nao kwa kuonyesha huzuni kubwa kwa kuondokewa na mpenzi wetu. Mheshimiwa Rais, nirudie tena kutoa pole kwako, nirudie tena kutoa pole kwa familia, hasa mke na watoto na ndugu wa karibu, lakini pia kwa wana Ushetu ambao ni marehemu alikuwa mwakilishi wa jimbo hilo na wanamkoa wa Shinyanga na Watanzania wote ambao wameshuhudia kupata huduma kutoka kwake. Toe pia pole kwa Jeshi la Ulinzi na Usalama na Jeshi la Kujenga Taifa ambako pia alikuwa mtumishi kwa nafasi ya waziri, na mambo mengi aliyoyafanya yamezungumzwa pia na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu, lakini pia General Mabeyo ameeleza namna ambavyo leo hii tuko hapa tukiwa na huzuni kubwa. Mheshimiwa Rais, nami niungane na waumini waombolezaji wenzangu kumwombea kila la heri na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema peponi. Amina. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ili naye aweze kutoa salamu zake za rambirambi.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mliopo, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, mke wa marehemu, watoto na familia kwa ujumla, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mliopo, waheshimiwa viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha kukusanyika hapa kwa ajili ya kutoa heshima zetu za mwisho kwa mwili wa marehemu Elias John Kwandikwa aliyekuwa waziri wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Tupo hapa sote tukiwa tumegubikwa na majonzi kutokana na msiba huu mkubwa kwa wananchi wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wananchi wa Zanzibar na kwa niaba yangu binafsi, kwa mara nyingine natoa mkono wa pole kwa mke na watoto wa marehemu pamoja na wanafamilia wote wa marehemu. Aidha, natoa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Mabeyo, wanajeshi wote na viongozi na wafanyakazi wote wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Natoa mkono wa pole pia kwa wananchi wa jimbo la Ushetu mkoani Shinyanga kwa kuondokewa na mbunge wao aliyekuwa akiwaongoza tangu mwaka 2015. Bila ya shaka, uamuzi wao wa kumchagua marehemu kwa vipindi viwili ni kielelezo cha mapenzi na imani kubwa waliokuwa nayo kwake. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kwa hakika taifa na Watanzania sote tumeondokewa na msomi, mwanasiasa na kiongozi muhimu. Marehemu alionyesha umahiri na uadilifu mkubwa katika kutekeleza majukumu yake kwa nafasi mbalimbali alizopewa dhamana ya kuziongoza. Juhudi na tabia zake ziliwavutia sana viongozi wetu wa juu wa Chama cha Mapinduzi na serikali, na hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5 marehemu John Pombe Magufuli aliamua kukitumia ipasavyo kipaji chake, uwezo na uzoefu aliokuwa nao kwa kumpa majukumu mazito zaidi ya kitaifa kwa kumchagua kuwa naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano mwezi Oktoba mwaka 2017. Marehemu kama kawaida yake aliwatumikia Watanzania kwa kutekeleza vizuri jukumu hilo. Matunda ya juhudi zake yalizidi kumvutia marehemu Rais Magufuli na akaamua kumpa wadhifa mzito zaidi kwa kumteua kuwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Nidhamu yake ya kazi na utendaji wake uliotukuka ulimfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kumteua aendelee kutekeleza jukumu hilo. Ameiongoza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa umahiri na ufanisi mkubwa. Daima tutamkumbuka kwa mchango wake katika kuimarisha ulinzi wa taifa letu na kudumisha hali ya amani na utulivu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mimi binafsi nitamkumbuka marehemu kwa kufanya kazi naye kwa karibu katika nafasi mbalimbali za serikali. Baada ya yeye kushika wadhifa wa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tulifanya kazi kwa karibu zaidi katika masuala ya ulinzi na usalama. Nakumbuka yeye alikuwa ni waziri wa kwanza kuja kunitembelea kule Zanzibar baada ya kuteuliwa akiwa waziri wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuja kuzungumzia swala zima la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Nitamkumbuka sana kwa ucheshi, ukarimu, busara, nidhamu na hulka njema alizokuwa nazo. Namwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Aidha, namwomba Mwenyezi Mungu awape subira na uvumilivu familia, ndugu, jamaa na marafiki zake wote katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Namwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikukaribishe ili nawe uweze kuongea na hadhara hii. Mheshimiwa Rais, karibu.
Naomba tukae. Mheshimiwa Mama Elias Kwandikwa pamoja na wanafamilia mliopo hapa, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman, Waheshimiwa viongozi wote wa serikali mliopo hapa kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na viongozi wote mliotoka sekta au mhimili wa mahakama mlioko hapa, Mheshimiwa Naibu Spika Tulia Ackson pamoja na wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mlioko hapa, watumishi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kiongozwa na Katibu Mkuu na Mkuu wa Majeshi, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mliopo, waheshimiwa viongozi wa dini, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, kwa niaba ya serikali naomba niungane na wote walionitangulia kuzungumza katika kutoa pole kwa familia ya Mheshimiwa Elias Kwandikwa ambaye leo tunamuaga hapa. Naelewa machungu mlionayo wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki kufuatia msiba huu mkubwa. Naungana nanyi katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na masikitiko makubwa. Machungu yenu ndio machungu yetu. Namwomba Mwenyezi Mungu akupeni faraja na moyo wa uvumilivu, na kuombeni mpokee jaala na mapenzi yake Mungu, kwa sababu anachopanga yeye Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kukipinga ama kukipangua. Kwa wananchi wa jimbo la Ushetu na kwa Chama cha Mapinduzi pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuombeni wote tupokee mkono wa pole kwa kuwa tumempoteza mbunge mahiri. Kwa namna ya pekee nawapa pole watumishi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuondokewa na kiongozi wenu. Poleni sana wote. Ndugu wanafamilia, waheshimiwa viongozi mliopo na ndugu waombolezaji wenzangu, Kifo cha Mheshimiwa Kwandikwa kimeacha pengo sio tu kwenye familia lakini pia kwenye serikali. Hadi mauti yanamkuta marehemu, kama mnavyoelewa, alikuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Hivyo ni wazi kuwa kifo chake ni pigo kwa serikali. Mimi binafsi katika ngazi tofauti za uongozi nilimfahamu Mheshimiwa Kwandikwa kwa karibu, akiwa naibu waziri wa ujenzi nami nikiwa makamu wa rais. Nakumbuka alishiriki nami katika ziara tuliyofanya mikoa mitatu mtawalia. Tulianza Singida, tukaenda Tabora, tukamalizia Shinyanga. Katika ziara hiyo alikuwa makini, mfuatiliaji, mtulivu, msikivu na asiye makuu. Hakuwahi, nilikuwa na manaibu mawaziri wengi, lakini katika mtu ambaye nilianza naye mwanzo wa ziara mpaka mwisho alikuwa Kwandikwa. Hakuwahi kutoa sababu ya kutoka nje ya ziara mpaka tumemaliza. Hizi ni baadhi tu pamoja na sifa zilizotajwa hapa na watu mbalimbali zilizotusukuma mimi na Mheshimiwa marehemu Rais Magufuli kumpa dhamana ya kuwa naibu waziri wa ujenzi mwaka 2017 na baadaye waziri wa ulinzi mwaka 2015, mwaka 2020. Lakini kutokana na sifa hizo hizo ndizo zilizonipelekea kuendelea kumwamini Mheshimiwa Kwandikwa na kuendelea kumpa dhamana ya kuongoza wizara nyeti na muhimu ya ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Ndugu zangu, nilifanya ziara kwenda Rwanda nikiwa nafahamu kwamba naondoka nikimuacha Mheshimiwa Kwandikwa anaugua, lakini sikufikiria kabisa kwamba ningepata taarifa za kufariki kwake nikiwa Rwanda. Taarifa za kifo chake zilinishtua sana, na nakumbuka wakati tunapata taarifa za kifo chake nilikuwa pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Rwanda, Mheshimiwa Paul Kagame, naye amenituma nitoe pole zake nyingi sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Watanzania wote. Kama nilivyosema awali, yote hayo ni mapenzi ya Mungu. Anachopanga hatuwezi kukipangua. Ndugu waombelezaji wenzangu, nihitimishe kwa kuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kutuongoza au kutuongozea ibada ya kumwaga mpendwa wetu. Sikuwepo, lakini nilikuwa nafuatilia kwenye TV. Marehemu Elias Kwandikwa aliyekuwa waziri wetu wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Nawashukuru pia kwa mahubiri mazuri ambayo sio tu yametupa faraja, lakini pia yametukumbusha kwamba sisi wanadamu hapa duniani tunapita tu. Hivyo tunatakiwa kuishi kwa wema kati yetu na kutenda yale ya kumpendeza Mungu. Tunawashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa kazi kubwa mnayoifanya kutukumbusha wajibu wetu hapa duniani na kututanabahisha kuwa kila mwanadamu ana safari ya kurudi kwa Mungu, nayo ni safari ya milele, na kwamba tunapoondoka tukumbukwe kwa wema na tuelezwe kwa mema kama alivyoelezwa ndugu yetu huyu leo. Kwa wanafamilia, narudia tena kuwapa pole kwa msiba huu mkubwa, na wasihi kumtumaini na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu kwenye Qurani tukufu Surat Al-Bakara aya ya 155 mpaka 156, Mwenyezi Mungu amesema, tutakutieni katika msukosuko wa hofu na njaa na upungufu wa mali na wa watu na wa matunda. Na wapashe habari njema wanaosubiri. Hapa anahimiza subira, ambao wapatapo msiba husema, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Kwa nasi tuseme hivyo kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kila nafsi kwake itarejea. Nafahamu pia maneno kama hayo yamo pia kwenye Biblia Takatifu, kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 8, ambapo imeandikwa, kama tunaishi tunaishi kwa ajili ya Bwana, na pia kama tukifa tunakufa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo basi, kama tunaishi au kama tunakufa, sisi ni mali ya Bwana. Hivyo basi maneno haya matakatifu yakatupe moyo na kutufariji sisi sote ambao tumehuzunika na kuguswa na msiba huu, kwamba wote sisi ni mali ya Bwana na siku moja tutarudi kwake. Tuseme, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais, tukiwa tunaendelea na shughuli yetu hii, naomba kwa kibali chako nitambue uwepo wa viongozi wa kisiasa wafuatao. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa James Mbatia na vile vile naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Basi baada ya hilo, Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata sasa ni kutoa heshima za mwisho kwa ndugu yetu mpendwa Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Naomba watu wa itifaki na watu walioandaliwa waweze kutuongoza katika zoezi hilo. Sawa, lakini angalau umwepo pale. Okay. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba pamoja na mama nawe uungane katika kutoa heshima za mwisho. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar pamoja na mama, tunaomba nawe. Mheshimiwa Waziri Mkuu atafuatiwa na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Mkuu atafuatiwa na Naibu Spika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, makatibu wakuu viongozi wote Tanzania na Zanzibar, Tanzania bara na Zanzibar, makatibu wakuu viongozi, Sawa. Wakuu wa vyombo. Waheshimiwa mawaziri wote mliopo, tafadhali.
Sema makatibu wakuu kiongozi, unasema katibu mkuu kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano na wa Zanzibar, kama wako wote unaita, sema katibu mkuu.
Okay. Sawa. Sawa. Okay. Haya.
Ifuatayo
Viongozi tayari.
sema katibu mkuu kiongozi.
Wanafuata makatibu wakuu. Katibu mkuu. Nimewaita wote. Sawa.
Mawaziri wamekuja kumwaga
Makatibu wakuu, inaomba tuungane. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Waheshimiwa wabunge mliopo tafadhali. Waheshimiwa wabunge.
Wewe mwambie baada ya kikao ya wabunge watafuata on record, watangaze sasa hivi.
Baada ya waheshimiwa wabunge kumaliza kuaga, watakaofuata ni Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka akifuatiwa na Mheshimiwa James Mbatia na Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe.